Leo bwana, niliamua kuwabariki wamama ambao wanakuja eneo tunalovuna kwa ajili ya kukusanya mpunga ambao unabaki, na nikawaita nikamwambia mtu mwenye mashine ile mwaga hapa chini kwenye hichi kilundo ili tuweze kuwabariki mama zetu walioko hapa. Sisi hizi ni familia zetu na tunamwamini Mungu kwamba unapogusa maisha ya mtu mwingine baraka zinaendelea kuongezeka. Tulipowaita wengi wakaja kama ambavyo mnaona, kwa sababu hawakuwa wengi, kama tani 2 hizi zilikuwa zinawatosha hapa. Basi shughuli kawa shughuli bwana, wakaja wakajipanga hapa kama ambavyo unawaona, na nina hakika wamefurahi, na hiyo ndiyo furaha yangu ya dhati kabisa. Sasa nilikuwa na wazo moja hapa, nilikuwa nawaza hivi, najua huu mpunga sio mwingi, lakini angalau natamani sana niwasapoti muende nao, kitafutwe hata ka kipimo fulani, mnachoteana hivi, mnachoteana, kila mtu anapata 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 kidogo, si ndio? Haya, sasa nani anafanya hiyo biashara ya kuja na kicho kipimo? Uzuri wake wote mtapata. Ishu ya msingi tu atakayechukua tu yeye anaenda upande huu, si ndio? Sasa we dogo we, anzia kwa huyu bibi. Kipimo unachomwekea mtu ndio uwago unawekea wote. Sasa haya, pitaga sasa. Amina. Fasta fasta nawe dogo.
Haleluya, mtu wa Mungu naye nisikia. Kinachoonekana hapa ni Masanja mkandamizaji akiwa anagawa mpunga kwa wamama wanaohalala kama hivyo, na nimeipenda klipu hii na video hii ni kwamba nimeona kuna funzo kubwa kwa mwekezaji wetu wa Kapunga. Kuna funzo kubwa ambalo hapa anatakiwa kuiga mwekezaji wetu wa Kapunga juu ya hii video.